إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم، سمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: باب ذكر مرض القلب وموته. وقول الله تعالى: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وقوله: لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
نعم. يقول الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ذكر مرض القلب وموته. القلب kama tulivyotaja nyuma min aham al-a'dha kwenye mwili wa mwanadamu, wabihi hayatul insan, mwanadamu ukisiwa maisha yake au kufa kwake kwa moyo. Kwa moyo. Moyo ukiwa hai na yeye utamuona uko hai hayatan haqiqiyan tayyiban, na moyo ukifa hata kama yeye yuko hai hisiyan, lakini ni mayit maanawiyan, mayit maanawiyan. ودليل ذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول: مثل القلب الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله مثل الحي والميت، مثل الحي والميت. Ni mfano mtu amko hai na mtu aliyekufa, ndio mfano wa moyo hai, mfano na moyo maiti. Wazi? Kwa hivyo maisha yote yanapimwa na hayat alqalb. Lidhalik moyo ukiwa mgonjwa, ukiwa maridhi moyo, basi na wewe utakuwa mgonjwa hata kama hujioni, hata kama hujioni, lakini watu wakikutazama hivi atakuwa anta maridh alqalb, anta maridh alqalb. Wa ashadd min dhalik, sallallahu alafia, mautuhu, mautuhu. Yani umekuwa mgonjwa moyo, mtu ameupuza, hakuutibu moyo wako, ameuacha mpaka ukafa. Fahadha yani khalas damar waliyadhu billah. Hata kama anatembea, anakula, anakunwa, yuaddu ahya, huyo tayari ni yuaddu min al-amwat, nikaita ni katika maiti. قال القائل: الناس صنفان، الناس صنفان، موتى في حياتهم وآخرين ببطن الأرض أحياء. Yani watu sinfan, wako aina mbili, mmoja katika washuara wenye hikma, fala nasu sinfan mauta fi hayatihim, wamekufa maiti, lakini wanatembea wako hai, lakini shar'an mauta, mauta tamam, ma fi shay. ماذا يقصد؟ يعني قلبه, moyo wake ushakufa خلاص, ما يتعظ وما يرجع. ثم قال: وآخرين ببطن الأرض أحياء.
Na wengine wamezikwa wako kwenye ardhi qurun, lakini wako hai, wako na sisi mpaka sasa. Naqul qala al-imam fulan rahimahullah, qala as-sahaba fulan radiyallahu anhu, yani ahya'un bidhikr, ahya'un bidhikr, mpaka leo tuwataja na tuwasema rahimahumullah. Sababu gani? Waliishi haya hakikia, nyoyo zao zilikuwa hai. Kwa hivyo hii ni masala muhimu sana, masala muhimu sana. Kila mmoja lazima aujue moyo wake ni mgonjwa au nkufa. Isikuwa wewe tembea moyo una ugonjwa hata hujui, au moyo ushakufa na wewe hata hujui. Hadha khatir, hadha khatar. Lidhalik hii mauidha kwetu sote lazima tuanzie na sasa, tukae tuchunguze, nufatish hal qalbi marid am mayit. Kama ni mgonjwa utafuta namna ya kutibu, lakini ukiupuza moyo mpaka ukafikia daraja ya kifo, sasa hapo nikukwambia tu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, li baqi al'iyadhu billah. Na wachache sana ndio hurudi nyoyo zikawa tena hai, wachache sana. Wal asl idha rana alqalb intaha al-insan. Marad alqalb ala naw'ain, marad alqalb ala naw'ain, ziko aina mbili maradhi za moyo, ziko aina mbili. Maradh ashubuhat, maradh ashubuhat hiyo ni ya kwanza, maradhi ambayo kwamba ni ya shubha. Shubha ni maradhi mabaya sana. Wa maradhu shahawat, na maradhi ya shahwa. Haya ndo maradhi aina mbili nasumbua sana moyo. Imma ni ugonjwa wa shubuhat, au huugua moyo ugonjwa wa shahawat, au ugonjwa wa shahawat. Maradhu shubuhat yataallaqu bililm. Maradhu shubuhat inaambatana na ilm, masala ya ilm. Wa maradhu shahawat yataallaq bil amal. Amal, utafanya matendo matendo, thumma moyo utakuwa maridhi ugonjwa huo. Yani kilugha nyingine, maradhu shubuhat fasadun fil ilm. Maradhu shubuhat fasadun fil ilm. Mtu akiwa na ilmu mbovu, ilmu potofu, huugua mgonjwa wa shubuhat. Kama ahli bid'ah, kama al-ilm al-maz'um, al-ilm المزعوم سوى الموجود، المزعوم عند أهل البدع، العلم المزعوم عند هذا مرض الشبهات. شبهة amefikwa na shubha. Kwa nini? Kwa sababu alikosea kwenye elimu, akasoma kwa mwalimu mbaya, akapotoka yeye, akapotoka naye, au alisomeshwa ilmu potofu, ile ilmu vile ni mbovu, ikaenda ikafisidi ule moyo, kaharibu, kwa sababu ile ilmu ni bid'a, wal bid'a tumitu alqalb. Sasa ule moyo kwa mgonjwa wa shubha, akafikwa na shubha mpaka akafa, wal iyadha billah. Sasa maradhu shubuhat sababu yake nini? Fasadun fil ilm. Kwa hivyo wewe ukitaka kujikinga na maradhi ya shubha nkufanya nini? Ni kutafuta ilmu sahihi, ni kutafuta ilmu iliyo sahihi, anaisomesha pia ni mtu sahihi, si mgonjwa. Intabihe, mambo mawili lazima yapatikane. Ilmu yenyewe iwe ni nzuri sahihi, na anaifundisha iwe ni mtu sahihi. Kwa sababu ilmu inaweza kuwa ni sahihi saa nyingine anaisomesha ni mgonjwa, akakufundisha ile ilmu kiugonjwa. Alaysa kadhalik? Na hii ndio ilivyo. Lidhalika Sufyan الثوري رحمه كان يقول المبتدع يحدثك بالسنة ما يحدثك بالبدع. Hii chunguzeni, siku yote mtu wa bid'a hakuhadithi kitu kingine, atakwambia angalia mimi nasema qala Allah, akusomea aya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akusomea aya. Hivyo anasema nani? Sufyan al-Thawri. Mubtadi anakusomesha ilmu, atakwambia ona mimi nina aya bwana, mimi aya hii, hadithi hii. Hatta idha wathiqta bih, mpaka sasa ushamfungulia moyo, ukamfungulia moyo kwa na ameshamwamini huyu bwana, qala yuhaddithuka bil bid'ah. Maana ushalewa na yeye, huoni tena ni yeye. Hii ndio akili ya watu. Kwa sababu gani? Ndiyo ilmu ilikuwa sahihi, lakini madamu imesomeshwa na mgonjwa, ameitoa kiugonjwa.
Itakuwaje ilmu sahihi wewe uathiriki? Kwa sababu mwalimu wako alikuwa mgonjwa. Hizo shubha akakupa naye, akakuambukiza. Lidhalika ukitaka kujikinga na maradhi haya, usikosee vitu viwili. Elimu iwe safi na anayesomesha. Sema oh bana, mimi kila mtu bana, bora sema qala Allah qala Rasulullah, shauri yako. Qala Allah sema paka na zindiq, munafiq, hata kafiri aweza kusoma aya Qur'an, alaysa kadhalik? Utamsikiza alashana msema qala Allah. Intabe, hizi ni fikra mbovu wamepeleka watu leo hii. Na ukiwaambia watu hii haya masala wanafahamu mbaya kwamba hawa wataka kusikizwa wao, wataka kama tunataka kusikizwa sisi tungekuwa majukwaani huko kupigana kampeni na mbio, walikana na mbio, sisi tutaka kusikizwa. La, intabihu barakallahu. Hadhi nasiha min qalb. Hii ni nasiha inatoka kwenye nyoyo. Ukiteleza hii masala bas wallahi utakuja baadaye kujitafutia matibabu mpaka utachoka mwenyewe. Fantabih barakallahu fik. Na vile vile maradhu ash-shahawat ni fasadun fil amal. Maradhu ash-shahawat sababu yake ni fasadun fil amal, yani bid'a, al-amal bil bid'a mwisho utaugua, au al-amal bil fisq, al-amal bil fisq mwisho moyo utapenda zile shahawat, thumma tantabiq ilayha. Na shahwa si lazima iwe maasi tu. Shahwa hata kwenye ibada kuna shahwa fulani, kuna muyul. Mtu anaweza kuwa na shahwa na ibada za bid'a, na mtu anaweza kuwa na shahwa na khamri. Kwa hivyo kila kitu ambacho kwamba yataallaq bi fasadi al-amal, hiyo ni maradhi, inakuutaugua ugonjwa gani? Wa shahawat. Ugonjwa wa shahawat. Na kujikinga na maradhi ya shahawat ni nini? Kujikinga na maradhi ya shahawat ni nini? Salahul amal. Salahul amal sio fasadul amal. Salahul amal, utafute amal bora, uepuke mambo mabaya ya shar ambao kwamba nyoyo huenda zikapotoka hapo. Washaitan, الشيطان la yubali min al-insan biayhima dhafir. Shetani hajali atakushika kwa maradhi gani. Akikupata kwa shubha sawa kwake, akikupata kwa shahwa kwake sawa. Hakuna cha bora hiyo, kwake sawa. Bora zaidi anayejua mwenyewe upande gani, upande ya bid'a bila shaka. Lakini al'an shetani yeye ni akupate tu. Akikupata upande hii atakushika. Akikupata upande hii atakushika. Akikuona wewe una muyulo kupenda dini, wapenda mambo ya khairi, atakutafuta kwa shubha. Akwambia hii dalili maana yake ndio hii, wewe shikilia hapo hapo sasa tena. Maskini Akawa anajisumbua anafanya ibada za batil na maskini tena. Ambia bana sikiza bana. Wachana na hawa watu bana. Wewe kuja hapa huu si kwamba wamwabudu hu maiti, wewe watawassal bana. Na Allah sema ya alladhina amanu taqullaha abtaghu ilayhi alwasila. Haya hii wasila taghu ilayhi. Subhanallah. Angalia shubha. Sasa yule bwana akisoma Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha abtaghu ilayhi alwasila. Na mimi natawassal na sahibu alqabr. Ma dhambi yangu nini? Aha, mawahabi wamezidi bwana. Kila kitu mpaka kuabudu haifai. Kwisha msumari ushaingia, toki tena. Na akapata na dai anashindilia Kwisha utakufila mbali na haya maradhi wal iyadha bil. Kwa nini? Pengine hata na huna mwalimu mzuri wa kukutoa hizi taka. Sasa amekuona wapenda dini, amekutokomeza kule kule kwenye dini. Akakufanyisha bid'a na ghulu, akakuangamiza. Atakuja na mwingine amnuke nuke moyo wake aone huyu bwana ni mtu apenda anasa, apenda shahawat. Khalas. Atampambia masala hayo, fisqiyat na fujur na fahisha. Tamuona sasa amemzamisha kule, hatoki tena. Hatoki tena wal iyadha billah. Wazi. Lakini ulama wasema haya maradhi ya shahwa kidogo yana takhfif. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu amali. Ama maradhi ya shubha ni kitu qalbi, ma huwa amal, qalb. Na moyo ukiwa uko hai, vitendo ndo vimeoza, kuna tamaa ule moyo ukarudi nyuma. Alaysa kadhalik? Lakini ikiwa umeoza moyo, vitendo vyo vizuri vyo vibaya, خلاص khasara hadi. Wazi غير wazi. Maana kaza kwa wewe moyo wako ushaoza, lakini wafanye mazuri. Yale mazuri yakakataliwa, hayakubaliwi kwa sababu moyo umeoza na maradhi. Unaona hatari ya maradhi ya shubha.
Yani hata kama amali zako ni sahihi, lakini madamu moyo ni mgonjwa hazikubaliwi. Lakini maradhi ya shahwa waweza kuwa moyo wa mtu uko sahihi, lakini tu shahwa za msumbua na fisqiyat na fujur, basi huyu yurja khair yauma min ayyam, huenda katubia, kwa sababu moyo wake uko hai, utamfanya sikie haya ajute, kwa sababu ule moyo uko hai. Ukimwona yujuta baada ile maasi anajuta na nini, hii ni ishara kuonyesha ule moyo bado uko hai, sasa wamchoma. Lakini mwenye shubha wewe nenda kamwambie qala Allahu qala, usifanye hata mwambie hii shirki, hakubali, hakubali. Atakulingania wewe kwenye shirki, tena akwambia sisi ahli sunna nyinyi mushrikun. Sababu gani? Shubha. Shubha ni kitu hatari wallah. Wazi? Tayeb, nimerefusha kusudi kwenye mukaddima kidogo kwa sababu ya uzito hii masala, uzito hii masala. ثم بعد ذلك ذكر الإمام محمد رحمه الله آيتين، هذه الآيتين مما يدل على شيء، ni kwamba hapa anayelenga maradhi fulani ambayo ni katika amradh ashubuhat, anayelenga maradhi fulani. والمقصود هنا مرض النفاق، مرض النفاق. وقوله تعالى في قلوبهم مرض، يعني نفاق، والنفاق من أمراض القلوب، من أمراض القلوب، وسببه فساد العلم، فساد العلم. نعم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Nyoyo zao zilikuwa zina nini? Maradhi ya nifaq. Hawakusilimu kikweli, mabaki ya kufru yamebakia moyoni. Kwa hivyo nyoyo ziko mgonjwa, hata kama waswali, wafunga, unaona hatari ya moyo kwa mgonjwa. Zile amali zao zitakuwa zina maana yote. Limadha? Alqalb maridh min nifaq. Moyo umekuwa mgonjwa kwa nifaq. Fazadahum Allahu marada. Allah akbar. Angalia, hadha amr ajib jiddan. Yani Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-umur bil asbab. Man ittaba asbab al-hidayah زاده الله هدى، والذين اهتدوا زادهم الله هدى وآتاهم تقواهم، أليس كذلك؟ والذين اهتدوا زادهم الله. Na huku fi qulubihim marad fazadahum Allah marad. Unaona huku kuna ziada na huku kuna ziada. Kwa sababu gani hawa waliongezewa iman? Walladhina ihtadaw. Kwanza kuna sababu ilitangulia kwamba wao wenyewe walitafuta uongofu na Allah akawafikia akawaongezea hidayah. Sawa sawa, kwa sababu ule moyo wenyewe unachuma hidayah. Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti bil asbab, umur kauniyya bil asbab, amepanga hivyo subhanahu wa ta'ala. Na mwingine amefuata sababu za ugonjwa na sababu za nifaq, fi qulubihim marad fazadahum Allah marad falamma zaghu azagha Allah qulubahum, kwa sababu tayari wao wanatafuta zaigh dhalala, na hawa wanatafuta hidayah, Allah kawaongezea hidayah, na hawa wengine wanatafuta maradhi na dhalala, Allah kawaongezea zaigh na maradhi. Wallah Allah, al-umur bil asbab. Ukifuata barabara ya hidayah, Allah atakuongezea hidayah. Walladhina ihtadaw zadahum huda. Ukifuata barabara ya dhalala na barabara ya zaigh na nifaq, Allah subhanahu wa ta'ala hakuongezei ila maradhi, maana mwenyewe ataka. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na siku ya kiyama watapata hiyo adhabu kali. Kwa nini? Bima kanu yakdhibun, yani bima kanu bisabab alkadhib fi af'alihim walkadhib fi aqwalihim. Ni warongo, maana wanashahadia, kumbe shahada ya urongo, ndani wana nifaq, na ni warongo kwenye matendo, yurauna nas. Kwa nini ni warongo kwenye matendo? Kwa sababu wakifanya kitu yurauna nas, ma yurihim ma yurillah, hawamuoneshi Allah, wamuonesha watu. Idha ni warongo munafiqun kwenye mdimi na ni warongo kwenye vitendo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema bima kanu yakdhibun, kwa ule urongo wao wa kimaneno na urongo wao wa kivitendo. Haya maradhi ni maradhi thaqil, ni maradhi hatari na thaqil sana. Mimi nishapambana Na baadhi ya ahwal nawapatia hatari ya maradhi. Nishapambana na baadhi ya ahwal kama hizi mpaka wane wakaa kwanza wamwangalie mtu. Kijana Muislamu ananiambia mimi bwana, mimi naona sasa hata nashuku kama Allah, yani masala nashuku Allah ni mkubwa. Allahu Akbar. So mimi nikisema Allahu Akbar najiambia si mkubwa. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nasema nikisema Allah, sifa ya Allah nyingine, nasema najiambia moyoni sio hivyo, iko hivyo. Nafikiria mambo mengine. Nafikiria watu wengine wabaya na wafikiria. Nikamwambia kul ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwanza piga shahada, rudi kwenye Uislamu. Kwanza piga shahada, rudi kwenye. Limadha? Lianna hadha shakkun fi asli al-islam. ومن شك في الشهادة هو كافر. Kul kwanza, kul tauba yako, kul la ilaha illa Allah kwanza shahadia, kisha tuzungumze. Kama wewe una shubha na mgonjwa wa shubha mkushika, wal iyadha billah, mpaka hata sar kamulhid, nasallallahu alafia. Sakula mimi nashuku Allah kabir wala kidha, a'udhu billah. Hat كيف حصل هذا؟ شوف هذا القلب. Sababu gani? Fasadun fil ilm, ilmu yake ilikuwa mbovu, amekosea kusoma. Fasada ilmuhu fafasada qalbuhu, kwa sababu moyo hulishwa na ilmu. Chakula cha moyo nini? Ilmu ndio chakula cha moyo. Mpaka nasha anashi afina hatta yashuku fi sifati Allah, kwamba Allah ni kabir, asema nashuku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nikamueleza kwa nini nimekuambia upige shahada. Qala li anna min shuruti la ilaha illa Allah al-yaqinu al-munafi lishak. Kilma yako ya shahada kama haina yaqini ya kutoa hiyo shaka, imevunjika ile shahada. Na wewe usema una shaka, atatashuk kwamba Allah huwa kabir wala kila. Araitum ikhwan, fabatala islamuhu la yadri. Fallah Allah, mimi na'atikum hadhi amthila muone uzito wa maradhi ya moyo, si kama maradhi ya mwili, tofauti. Amradhu alqulub khatira, wa sababuhu idha fasada alilm. Haukusoma ilmu sahih au umesoma kwa mtu mpotofu mpotevu mubtadi' dhal, atakusomesha yale yale anayojua ya bid'a. Falinsani yantaqi dina, tahadhar, chagua kama unavyochagua kitu bidhaa zaidi tena. Ukitaka kusoma dini yako chagua sana, lakini ukitaka kusikiza mengine ya kule nje, hiyo shauri yako mwenyewe bwana, angalia mwenyewe. Kama haya yetu yaona pengine yana shaka shaka, kuna mengine mazuri utajua na, lakini ma lana illa albalagh والنصيحة, ndio kazi yetu, النصيحة والبلاغ لكم. هذا هو. ثم ذكر الآية الثانية، آية pili، لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم. هي آية الله أونيون تحذير أو منافقون في المدينة الذين يؤذون الرسول صلى الله عليه وسلم، wanamuudhi mtume alayhi salam kwa ndimi zao na kwa vitendo vyao. Walikuwa wakimuudhi wakimfanyia hivi na vile, mara wakitangaza habari za urongo. Mtume alayhi salam akituma jeshi fulani mahali, watakuja wadanganya ile jeshi lote lishakufa, wameuawa wote kila na mrongo warongo. Sasa sababu gani wanavunja nyoyo za waumini? Kuvunja zile nyoyo za waumini, kisikia wenzao wote wameuawa, kumbe ni urongo, mafi shay min. Allah waonya wakiendelea kudanganya danganya kwenye matukio na habari na kumuudhi mtume na habari kama hizi, tapambana na wao. Asema subhanahu wa ta'ala, la illam yantahi almunafiqun, wasipokoma hao wanafiq, walladhina fi qulubihim marad, na wale wenye maradhi, yani maradhi ya nifaq. Hii aya maradhi hapa ni maradhi ya nifaq, sio maradhi ya shahwa. Maradhi ya shahwa ni kama Allah aliposema fayatma alladhi fi qalbihi marad, fayatma alladhi fi qalbihi marad, yani maradhi shahwa hapa, sababu dhakara ayat alhijab nyuma, hijab ya wake zake, kwamba ukitaka kuuliza mataa uliza miwarai hijab, wazi. Thumma mbele Allah subhanahu wa ta'ala لما ذكر ayat alhijab, mbele akaeleza kwa nini ameambiwa asiinue sauti. Naam, asiinue sauti na asifanye khudhu'.
Mwanamke akizungumza akapenda penda sauti. Kwa sababu gani? Watatamani alladhi fi qalbihi marad, akisikia sauti nyororo kama zile. Wazi? فهذا مرض في آية فيطمع الذي في قلبه مرض، يعني مرض الشهواني، مرض شهوة. أما kwenye aya yetu hii ni maradh ya nifaq. Hawa wanafiki wote ni wagonjwa. Walmurjifuna fil madina, na hawa murjifun fil madina pia wasipokoma na irjaf yao. Al-irjaf maana yake nini? Tahriku shay bishidda, ndio asili yake kilugha. Al-irjaf ni kuharikisha, kutingisha kitu kwa nguvu. Yauma tarjufu arrajifa, yani zalzala ile kiyama. Wazi? Tarjufu fuadu, moyo ukiwa na hofu piga mbio mbio, inaitwa rajaf. Sasa almurjifun fil madina kina nani? Ni wale ambao kwamba wanaleta akhbara za kushtusha nyoyo. Yatun fil madina yakulun ya Rasulullah, ile saria uliituma jana yote shashikwa mateka, yote imeuawa. Walitumia mbinu kama hii ya kutia hofu kwenye nyoyo za waumini. Walikuwa wanatumia mbinu kama hizi. Yarjufun fil madina bil akhbari sayyi'a, wanaleta habari mbovu kwamba jeshi limeuawa lote, jeshi limetekwa lote. Kwa nini? Hikma yake nini? Hatta yaksira qulubal mu'minin, ndio wavunje nyoyo za waumini wasipate nguvu tena kutoka mtume akiwatuma. Haya ndio walikuwa malengo yao ahlul irjaf. Sasa Allah alisema subhanahu wa ta'ala, wasipokoma na tabia hizo na kuleta mahabari mbaya kama hizo, la nughriyannaka bihim, nitakusaliti wewe juu yao. Yani nitakwambia, nitakupa ruhusa sasa uwaue. Siku zote sijakwambia uwaue hawa wanafiki, wamekuzunguka ndio, lakini tuangalia sasa maslaha na mafsada. Lakini wasipokoma kuendelea kukuudhi udhia kama huo, Allah amwambia mtume wake, sasa mimi nitakusaliti kwao, yani nitakupa ruhusa uwaue. Lanughriyannaka bihim lanusallitannaka alaihim, lanusallitannaka alaihim, nitakusaliti juu yao waue au watoe. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, kisha hawatakuwa tena jirani zako, tawatoa na Madina yani baada ya kuwapiga vita, alafu nitakupa amri na uwatoe wasiwe hata majirani zako, ila muda mchache ule kujipanga kutoka fakat. Wa illa nitakwambia antujliyahum ila ala almadina, ila anil madina, uwatoe kabisa wasipokoma. Thumma Allah qal mal'unin, hawa watu wamelaaniwa, Allah amewalaani, amewafukuza kwenye rahma yao kwa sababu hizi akhbar mbovu za hofu kwa malengo ya kuvunda nyoyo za waumini, jeshi la Mtume alayhi salam. Maana unaposaa zote unaleta habari mbaya mbaya kwa jeshi, maana yake ni unataka kuvunja moyo wale junudu nabii alayhi salat wassalam. Sasa Allah asema mal'unin aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila, popote watakapopatikana sasa watu kama hawa, popote watakapopatikana watashikwa na watauawa kuuawa. Kwa hiyo akawatisha na hii aya, akawaonya wasipokoma na kueneza majanga kwenye mji na kueneza mahabari za kushtusha mjini, basi hiyo ndio watakayokupata. Angalia hawa watu, kwa nini wanayafanya yote wanamfanyia mtume na masahaba yote? Sababu gani? Nyoyo zao tu ugonjwa maskini, maradhul qalb, wanaugua nifaq, wanaugua nifaq, wengine wanaugua riya, wengine wanaugua sum'a, wengine wanaugua shirk, wengine wanaugua bid'a wal iyad billah, na zote katika amradh alqalb, katika amradh alqalb. Lakini hawa walipokuwa wanaugua maradhi ya nifaq, sasa wakaamua kumchimba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wamesahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alaihim bil mirsad, Allah anawaona sawa sawa na atamnusuru mtume wake alayhi salat wassalam dhidi ya watu kama hawa. Naam.
قال رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن إذا أذنب ذنبا كانت نكتة سوداء في قلبه، فإن تاب ونزع واستعتب صقل قلبه،
Naam, kwenye nusakh zingine wastaghfar, kwenye nusakh zingine wasta'tab, zote maana sawa. Naam.
وإن زاد زادت حتى تعلو قلبه.
Na nuskha zingine imeandikwa suqila qalbu bisad, na nuskha nyingine kama yangu bisin suqila qalbu, na zote sawa, kila huma sahih. Bisin suqila wa bisad suqila qalbu, kila huma sahih.
وإن زاد زادت حتى تعلو قلبه
Qalba, hatta ta'lu qalba.
حتى تعلو قلبه، فذلك الران الذي قال الله تعالى فيه: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. رواه الترمذي وقال حسن صحيح.
Naam, hii hadithi ni mfano mzuri sana Mtume alayhi salatu wassalam ameupiga kuhusu nini? Maradhi ya moyo. Na mfano moyo unavyougua waugua vipi? Ndio kila mmoja awe macho akijichunguza haya matukio yakitokea achunguze. Asema alayhi salatu wassalam, innal mu'mina idha adhnaba dhanban kanat nuktatan sauda fi qalbi. Mu'min akifanya madhambi, kwa hivyo mu'min atafanya madhambi, hadha faida. Almu'min ya'si Allah, si ma'sum. Mu'min atamuasi, na kila mmoja kutiba nasibuhu min adh-dhanb, lazima atayafanya. Hiyo si shida, hapo kuna tatizo. Mu'min atateleza, lazima ataasi. Lakini tatizo ni kuchelewa kutubia. Hapo ndo kuna tatizo. Al-israr, ukajisahau kama umekosea. Hadha ma yajuz, ma yanbaghi. Kwa hivyo mu'min akifanya dhambi, nukitat kanat nuktatun saudaa fi qalbi, kutakuwa kitone cheusi kwenye moyo wake. Kanat nuktatun saudaa fi qalbi, kutaingia kitone cheusi kwenye moyo wake akifanya dhambi. Fa in taba wa naza'a wasta'tab au wastaghfar, akitubia, wa naza'a na akaondoka, wasta'tab yani watab, wazi, akitubia alafu wanaza, naza ni kungoka kwenye dhambi, sio wewe waendelea madhambi kwa astaghfirullah astaghfirullah, na huko ndani ya dhambi. Hadha laib, hadha abath, huu ni upuzi, jicheza nafsi yako. Astaghfirullah astaghfirullah, na huko ndani ya matukio ya maasi. Kutubia yabda minan naz', tutajua kweli wewe umetubia kweli, sio mimi natubia na niko pale pale kwenye maasi. Hadha laib, ujicheza shere nafsi yako. La budda min al-ibtiad, uondoke ile sehemu ya maasi. Ukitubia na ukaondoka kwenye dhambi kama hilo, suqila qalbuhu, moyo wake husafishika, husafishika, ile doa likaondoka kwa sababu ya ile tauba. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam, at-tauba tajubu ma qabla, tahdim ma qabla, inaondosha ile madhambi iliyotangulia ile tauba. Sasa kama lile doa limeingia litaondoka kwa sababu ya nini? Ile tauba. Wa inzada, akiongeza madhambi, zadat, ile doa leusi litaongezeka tena, hatta ta'luwa qalbahu, mpaka ule weusi utaendelea kukua ukikua mpaka utafinika moyo wake wote, kwa sababu tauba amekata. Tauba amekata. Sasa kila kiongeza maasi moyo unaongeza giza, unaongeza giza, hatta ta'luwa qalba, mpaka ule moyo ule weusi ujae kwenye moyo wote uwe juu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fadhalika ran alladhi qala Allah ta'ala fi kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hiyo ndo maana rana, rana ala qulubihim, yani ala qalba, ala qalba, ule weusi ushafinika moyo wote. Na mwanadamu akifikia hali hii akauacha moyo wake pale, ukiingia madoa meusi wewe unakuwa mgonjwa, unagonjeka, unagonjeka, ule moyo utagonjeka, utagonjeka mpaka lile tone la mwisho nyeusi la kumaliza. Usipougundua moyo wako wewe bado hajiona ni mzima, basi mpaka ukishakumalizika kwa ala qalbahu, ikaingia ule usi wote, hapo sasa khalas, ule moyo wanakutibika, hautibiki tena, hautibiki tena, khalas. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala alitupigia mfano wa mbwa, mfano wa mbwa alladhi ataahu Allah ayati, qala Allah subhanahu wa ta'ala fansalakha minha, insalakh yani taraka, arada, kacha, insalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin, ولو شئنا لرفعناه بها. Subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema kama angelikuwa anataka, yani akatubia akarudi nyuma akaomba, basi tungemnyanyua tungemrudisha kwenye imani iliyokuwa, lakini alijiachilia, akhlada ila al-ardh wattaba hawa. Shuf, wattaba hawa, hawa ni katika maradhi ya nini? Moyo. Moyo, almas'ala moyo, wattaba hawa. Famathaluhu Kamathali alkalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Sallallahu alaihi. Amefananishwa na jibwa, mfano wa mbwa. Saa zote ule mlime uko nje, yalhath. Saa zote ni nadra umpate mbwa anatembea mlime huko ameufunga hivi. Nadra sana. Kila mara utamkuta yalhath thara. Yani habadiliki, mbwa habadiliki. Mpige, ihmil alayhi shay, utruku, utampata vile vile. Hamalta alayhi shay, law lam tahmil alayhi shay yabaki kida. Kwa nini huu ni mfano? Ulama wasema huu si mfano kwamba huu ni mfano wa kitu maanawi, yani moyo wake ushapinda, sawaun wa'adhtahu au lam ta'idhhu la yatta'idh. Hiyo wanasema mufassirun. Ukimpa mauidha usimpe, yuko vile vile kama hali ya jibu, habadiliki. Kwa nini? Kwa sababu rana ala qalbi, lile giza lishafinika moyo khalas. Wewe msomee ruqya, msomee aya zako mpaka uchoke. Ukitoka ina yake yale yale. Khalas, kalkuzi mujakhia, kama hadithi kalkuzi mujakhia la yaarifu ma'rufa wala yunkiru munkara wal iyad billah. Tahadhar mtu asifike daraja. Akifika hali hiyo huyu hatibiki tena, hatibiki atakafanya nini? Kalkal. Wazi. Kwa hivyo mapema ukihisi moyo wako umeanza kurudi nyuma kiimani, haraka kimbia tauba, tauba, urudi uhai ule moyo, utubie, urudi kwa Mola wako, ufanye mambo mema ili ule uhai wa moyo urudi. Na mtu asiseme oh mimi sitojijua kama ni mgonjwa. Kwa nini usijijue? Jichunguze moyo wako. Wataka kujijua ni mgonjwa, jiangalie moyo wako. Kama hujioni mwenyewe, waangalie wenzako wale watu wema waliongokea, waangalie wanavyoishi na ugize. Mtu hujijua hivyo, hujiangalia wenzake wanavokaa, alafu kajiangalia naye. Ndio atajijua yeye ni mgonjwa ama si mgonjwa. Usijipuze ukajiachilia kisha ukiulizwa mimi niko sijui ni mgonjwa. La. Huu ni wajibu sote tukae tufatish, tuchunguze nyoyo zetu mpaka tujue uhakika. Wa illa Allah sijalie ikafikia kwenye ran, la haula wala quwwata, khalas. Hata ukafanya mauidha aina gani, Allah shaupindua moyo basi intaha. Fallah Allah, hii ni tahadhari, ni onyo. Mtume sallallahu alayhi atuonya tusifikie kule. Maana fursa uko nayo, toi wewe umefanya dhambi sasa hivi. Kitu gani cha kushinda kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi na uache? Kitu gani cha kushinda? Subhanallah. Kufanya madhambi husahau, husahau wewe. Wewe usahau tauba tu. Lakini kuasi iko kwenye maisha yako. Kila siku lazima ulete maasi kwa Mola wako. Basi ya akhi, kabla ya kulala tubia. Ibn al-Qayyim rahimahullah takallama qala saa qabla an-nawm. ذكر آداب عظيمة عنه أن قال ساعة قبل النوم، فذكر أمور تفعلها قبل النوم، منها قال إذا ركب فراشه يتذكر ما عمل في النهار كله، تزام مفاهينين مشانا مزيمة، ثم يستغفر الله قبل أن ينام، يتوب إلى الله قبل يكولala. Hatufanyi sisi, hatuna time ya lolote, hatuwezi kujiudhi hata kukaa dakika 10 kuleta uradi adhkar za nafsi yako, maslaha yako pia hatuwezi. Sasa tuweza nini balasi? Fallah Allah, lazima tukazane ikhwan. Umuri yahitaji ijtihad, yahitaji kujibidisha, tuwe na bidii. Tayeb, maliza tu haya maneno, angalau rawi ametaja mfano mzuri kuifasiri hadithi pia. Tayasoma tu, naam, soma haya maneno alafu nitaelezea. Asemaje al-A'mash?
وقال الأعمش: أرانا مجاهد بيده قال: كانوا يرون أن القلب في مثل هذا، يعني الكف.
Naam, wala Mujahid asema mfano hadithi, masahaba walikuwa wakiona moyo kama hichi kiganja cha mkono, ona akafanya mkono wake hivi, changa cha mkono. Naam, twende.
فإذا أذنب العبد ذنبا ضم منه وقال بأصبعه الخنصر هكذا.
Yani wewe ukifanya makosa anakunja dhamma, anakunja khinsar. Khinsar ni kidole cha mwisho kinakunjwa. Sasa wana mkono uko hivi. Ukikunja kidole kidogo hiki kuna sehemu ndogo hapa huioni. Sawa? Naam, twende.
فإذا أذنب ذم وقال بأصبعه الأخرى هكذا.
Naam. Ukiteleza tena anakunja cha pili. Anaonesha wanafunzi wake moyo ulivyo. Anakunja kidole cha kwanza, mwanzo uko hivyo, uko safi, mweupe. Hauna maasi. Ukifanya maasi unajikunja kidole kimoja hivi. Ukifanya pili dhamma akhar.
فإذا أذنب ضم وقال بأصبع آخر هكذا
Akifanya tena madhambi akakunja kidole cha tatu, akifanya tena madhambi. Sasa unaona kuna sehemu kubwa ya moyo hapa huioni imefichwa na vidole. Imebakia sehemu kidogo ya moyo. Yani imani yaisha.
حتى ضم أصابعه كلها.
Mpaka akaufunga moyo wake sasa wote hivi ukawa hivi. Sasa pale kipindi vidole vya kunjana ni fursa wetu tubia. Cha pili tubia, cha tatu bado wachelesha toba, cha nne ikifika cha tano kikamalizika Khalas, wewe ni maiti wallahi, hata kama watembea wala wanwa, lakini anta mayit shar'an, kisheria wewe ni maiti tamama, kwa sababu ule moyo ukishakujipinda hivi ukajikunja, asema Mujahid, khalas intaha. Naam.
قال ثم يتبع عليه بطابع.
Kisha utoa muhuri, taba. Muhuri wa nini? Kwamba huu moyo hauongekei tena hata ukasikia nini. Ndio taba, taba dhalala wal iyad billah. Naam.
وكانوا يرون أن ذلك هو الران.
Naam, hiyo ndio maana tafsiri ya kalla bal ran, akaifasiri bihadha bilmathal, wa daraba mathal bilfi'l. Ni kama moyo uko hivi, maasi yakizidi utajikunja uwe hivi. Ukisha moyo kujikunja hivi haufunguki tena, nani ataufungua tena? Intaha. Kwa hivyo pale kipindi moyo unajikunja polepole, wewe jigundue haraka kwamba mimi moyo wangu wajikunja huu. Haraka nitafute namna kitubia kile kidole kitarudi juu. Ndio mfano. Mathal ajib fi hadha albab. Yote nini haya? As-salaf wako na hamu ya kutuambia sisi haraka tushughulikie nyoyo zetu kabla ya kufikia mahali ambapo kwamba patakuwa si pazuri. Itafika hali mtu atakapo mauidha gani? Ma yatta'idh. Na wallahi hii ni hali duni kabisa maisha atakayokuishi. Ambaye hasikii mauidha kabisa, hadha la khaira fi. La, yani mu'rid an dhikrillah tamaman. Hadha la khaira fi wal iyad billah. نعم، نكتفي بها. بقي حديث واحد تكوجا كيسوما كيشو إن شاء الله تعالى. نكتفي بهذا القدر.